Habari za muda huu wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, nawaletea habari zilizotufikia hivi punde juu ya klabu ya Simba. Nini kinaendelea, wamefikia wapi baadhi ya sajili na mambo gani wanatarajia kufanya katika dirisha hilo la usajili. Habari zilizotufikia hivi punde ni Simba kwamba wako serious na wameanza kimya kimya mchakato wao wa usajili, huku wakiwa wamekamilisha sajili mbili kwa usiku wa jana. Sajili mojawapo iliyokamilika 100% ni Lameck Lawi, beki huyu kisiki kutoka timu ya Coastal Union wa bosi wa Kaya, wamefanikiwa kumuuza kuelekea kwenye klabu ya Simba, dau likiwa mafichoni. Hivi karibuni tutakuletea kuambia ni dau kiasi gani, pamoja na Sergi Poku. Huyu ni kiungo mchezeshaji wa ASEC Mimosas ambaye wapenzi wa soka mnamkumbuka, aliweza kuwafunga Simba goli moja wakati wanatoka 1-1, huku Simba goli lao likifungwa kwa mkwaju wa penalti na Saido Ntibanzokiza, kama mnamkumbuka huyo kiungo. Sasa Simba wamemalizana naye kwa siku ya jana naye pia. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao Simba wanaonekana wako serious zaidi, wanataka kurudisha ubingwa wao, watapambana, maanake nafasi ya tatu kwao ni kama inaonyesha mwenendo mbaya sana kwa kikosi chao. Hivyo hivyo tena klabu ya Simba inaendelea na mazungumzo na imefikia hatua nzuri ya mazungumzo na kocha raia wa South Africa, kocha ambaye alishawahi kupita klabu ya Mamelodi Sundowns. Kocha huyu ni mzoefu na imani Simba watakuwa wamepata kocha ambaye ana mithili ya mipira yao wanaotaka kucheza pasi ndogo ndogo, mpira wa kasi. Kocha huyu anajulikana kwa jina la Steve Komphela. Steve Komphela ashaikuwa kocha wa Mamelodi miaka kadhaa iliyopita, kocha msaidizi. Kwa hiyo unaona kiasi gani klabu ya Simba ilivyokuwa iko serious kwa msimu kuelekea msimu ujao. Habari nyingine kwa klabu ya Simba ni juu ya usajili wa striker raia wa Uganda anayechezea kwenye klabu ya Asante Kotoko, mfungaji bora namba 2 kwa ligi ya Ghana, mwenye umri wa miaka 24 mpaka sasa, anajulikana kwa jina la Steve Mukwala. Huyu ni raia wa Uganda na anaitwa timu ya taifa ya Uganda, na kama sasa hivi wanajiandaa na mechi yao ya kufuzu kombe la dunia na dhidi ya timu ya taifa ya Botswana. Ni moja ya naweza kusema ni mastriker wenye kasi, nguvu na ni waumini sana kupiga mashuti. Kwa hiyo naona Simba sasa inaelekea pazuri kwa aina hii ya striker. Yaani kama ni mtu unafuatilia hata ligi ya Ghana, Asante Kotoko anaonekana ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wanawania tuzo za kuwa mchezaji bora wa msimu, pamoja na kuwa ndio amekuwa ni mfungaji bora namba 2, alishindwa kupata kiatu cha ufungaji bora kutokana na ubora wa mchezaji mwenzake ambaye ametokea klabu ya Belcam Chelsea, anaitwa Stephen Amakona. Aliyemaliza msimu akiwa na mabao yake 16 huku mwenzake akiwa na magoli 14, ambaye tunatarajia kumuona Simba. Simba viongozi wake wamefikia hatua nzuri na huyu striker raia wa Uganda, na kinachoendelea kwa hivi sasa ni wanasubiri tu baada ya hizi mechi za kufuzu kombe la dunia ambao timu ya taifa ya Uganda inatarajia kucheza dhidi ya Botswana. Kwa hiyo upande wa wawakilishi wa Steve Mukwala na upande wa wawakilishi wa viongozi wa Simba huku watakaa pamoja, na mpaka sasa inaonekana Steve Mukwala amewagomea Asante Kotoko kuongeza mkataba kuelekea msimu ujao, na uongozi wa Asante Kotoko ulikaa naye chini na kumuonyesha nia ya kumhitaji kumuongezea mkataba wa miaka 2, ila mambo yalishindikana baada ya kusema yeye anataka kwenda kutafuta changamoto mpya. Viongozi wa Simba inatarajiwa kukutana na huyu striker Steve Mukwala baada ya mechi za kufuzu kombe la dunia zitakapomalizika. Na tukumbuke kwa taarifa za ndani hizi nakupa wetu kwamba uongozi wa Simba umevunja kundi chote cha kamati ya usajili, na sasa hivi wana kamati mpya ya usajili ambayo imebebwa na wazoefu. Wazoefu wao ni kama mzee wetu Christus Magori, Malumu Ngambi na Kasim Dewji. Hawa ndo wanasimamia shughuli nzima za usajili wa Simba. Ni watu wazoefu sana hawa katika soka la Afrika na soka la Tanzania. Sasa tutegemee mazuri, na taarifa yote, update yote inayokuja mpya, sisi tutakujuza, tutakwambia. Msikilizaji wetu wa Bongo5, kaa nasi. Asante sana, muwe na siku. Habari za muda huu wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, nawaletea habari zilizotufikia hivi punde juu ya klabu ya Simba. Nini kinaendelea, wamefikia wapi baadhi ya sajili na mambo gani Wanatarajia kufanya katika dirisha hilo la usajili. Habari zilizotufikia hivi punde ni Simba kwamba wako serious na wameanza kimya kimya mchakato wao wa usajili, huku wakiwa wamekamilisha sajili mbili kwa usiku wa jana. Sajili mojawapo iliyokamilika 100% ni Lameck Lawi, beki huyu kisiki kutoka timu ya Coastal Union, wabosi wa Kaya wamefanikiwa kumuuza kuelekea kwenye klabu ya Simba, dau likiwa mafichoni. Hivi karibuni tutakuletea kuambia ni dau kiasi gani, pamoja na Sergi Poku. Huyu ni kiungo mchezeshaji wa ASEC Mimosas ambaye wapenzi wa soka mnamkumbuka, aliweza kuwafunga Simba goli moja wakati wanatoka 1-1, huku Simba goli lao likifungwa kwa mkwaju wa penalti na Saido Ntibanzokiza, kama mnamkumbuka huyo kiungo. Sasa Simba wamemalizana naye kwa siku ya jana naye pia. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao Simba wanaonekana wako serious zaidi, wanataka kurudisha ubingwa wao, watapambana, maanake nafasi ya tatu kwao ni kama inaonyesha mwenendo mbaya sana kwa kikosi chao. Hivyo hivyo tena klabu ya Simba inaendelea na mazungumzo na imefikia hatua nzuri ya mazungumzo na kocha raia wa South Africa, kocha ambaye alishawahi kupita klabu ya Mamelodi Sundowns. Kocha huyu ni mzoefu na imani Simba watakuwa wamepata kocha ambaye ana mithili ya mipira yao wanaotaka kucheza pasi ndogo ndogo, mpira wa kasi. Kocha huyu anajulikana kwa jina la Steve Komphela. Steve Komphela ashaikuwa kocha wa Mamelodi miaka kadhaa iliyopita, kocha msaidizi. Kwa hiyo unaona kiasi gani klabu ya Simba ilivyokuwa iko serious kwa msimu kuelekea msimu ujao. Habari nyingine kwa klabu ya Simba ni juu ya usajili wa striker raia wa Uganda anayechezea kwenye klabu ya Asante Kotoko, mfungaji bora namba 2 wa ligi ya Ghana, mwenye umri wa miaka 24 mpaka sasa, anajulikana kwa jina la Steve Mukwala. Huyu ni raia wa Uganda na anaitwa timu ya taifa ya Uganda, na kama sasa hivi wanajiandaa na mechi yao ya kufuzu kombe la dunia na dhidi ya timu ya taifa ya Botswana. Ni moja ya naweza kusema ni mastriker wenye kasi, nguvu na ni waumini sana kupiga mashuti. Kwa hiyo naona Simba sasa inaelekea pazuri kwa aina hii ya striker. Yaani kama ni mtu unafuatilia hata ligi ya Ghana, Asante Kotoko anaonekana ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wanawania tuzo za kuwa mchezaji bora wa msimu, pamoja na kuwa ndio amekuwa ni mfungaji bora namba 2, alishindwa kupata kiatu cha ufungaji bora kutokana na ubora wa mchezaji mwenzake ambaye ametokea klabu ya Belcam Chelsea, anaitwa Stephen Amakona. Alimaliza msimu akiwa na mabao yake 16 huku mwenzake akiwa na magoli 14, ambaye tunatarajia kumuona Simba. Simba viongozi wake wamefikia hatua nzuri na huyu striker raia wa Uganda, na kinachoendelea kwa hivi sasa ni wanasubiri tu baada ya hizi mechi za kufuzu kombe la dunia ambayo timu ya taifa ya Uganda inatarajia kucheza dhidi ya Botswana. Kwa hiyo upande wa wawakilishi wa Steve Mukwala na upande wa wawakilishi wa viongozi wa Simba huku watakaa pamoja, na mpaka sasa inaonekana Steve Mukwala amewagomea Asante Kotoko kuongeza mkataba kuelekea msimu ujao, na uongozi wa Asante Kotoko ulikaa naye chini na kumuonyesha nia ya kumhitaji kumuongezea mkataba wa miaka 2, ila mambo yalishindikana baada ya kusema yeye anataka kwenda kutafuta changamoto mpya. Viongozi wa Simba inatarajiwa kukutana na huyu striker Steve Mukwala baada ya mechi za kufuzu kombe la dunia zitakapomalizika. Na tukumbuke kwa taarifa za ndani hizi nakupa wetu kwamba uongozi wa Simba umevunja kundi chote cha kamati ya usajili, na sasa hivi wana kamati mpya ya usajili ambayo imebebwa na wazoefu. Wazoefu wao ni kama mzee wetu Christus Magori, Malumu Ngambi na Kasim Dewji. Hawa ndo wanasimamia shughuli nzima za usajili wa Simba. Ni watu wazoefu sana hawa katika soka la Afrika na soka la Tanzania. Sasa tutegemee mazuri, na taarifa yoyote, update yoyote inayokuja mpya, sisi tutakujuza, tutakwambia. Msikilizaji wetu wa Bongo5, kaa nasi. Asante sana, muwe na siku njema.